Leo nimepata nafasi ya kukutana na makamu wa rais, tumezungumza kwa kina juu ya mahusiano yetu, nia ya nchi ya Tanzania kuendelea na kuhakikisha kwamba Tanzania itaimarisha mahusiano. Lakini mbili, kwenye kupitia mahusiano haya tayari nchi zote mbili zimefungua balozi. Tanzania ina ubalozi hapa na Cuba ina ubalozi Tanzania. Tayari mabalozi hawa wameanza kufanya kazi kwa ushirikiano kwa kufanya mapitio yote ya maeneo yote yenye uhitaji ili mahusiano haya yaweze kuimarishwa kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya utalii, sekta ya kilimo, lakini pia na mambo swala ya teknolojia ambayo pia na yenyewe tumeshaanza kuingia mikataba ya makubaliano ili nchi hizi mbili ziweze kuzungumza na kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo ya pamoja. Tayari Wizara ya Elimu ya hapa na Wizara ya Elimu ya Tanzania wanaendelea na makubaliano ambayo yalishafunguliwa muda mrefu. Mpaka leo hii tunao vijana wa Tanzania zaidi ya 295 na bado tunao wengine wako vyuoni. Haya ni miongoni mwa mahusiano mazuri ambayo tunayo kati ya Cuba na Tanzania. Lakini kwenye sekta hii hii ya afya, mara kadhaa imekuwa Wizara ya Afya Tanzania imekuwa ikialika madaktari bingwa kuja nchini Tanzania kwenye hospitali zetu kuu kushiriki pamoja na madaktari wetu katika kutoa huduma za tiba kwa Watanzania. Tumeshuhudia madaktari kutoka Cuba wakija Muhimbili, Mloganzila, Dodoma, lakini pia kwenye hospitali kama KCMC Bugando, wakisaidia, wakiungana Watanzania katika kutoa huduma bingwa mbalimbali. Na hili tumelisisitiza na tumemhakikishia makamu wa rais kwamba tutaendelea kuliimarisha. Na jingine ni swala la maendeleo ya kiwanda kinachotengeneza kemikali za kuua vijidudu kilichoko eneo la Kibaha mkoani Pwani, inaitwa Labiofam ambayo iko Tanzania, lakini pia hapa tuna Labiofam. Kwa hiyo nimetembelea Labiofam ya hapa Cuba, nimeona maendeleo yao ya utengenezaji kemikali na masoko yao kama ambavyo Tanzania tumeona wenzetu wanavyoweza kuua mbu na vijidudu kwenye maji, ambako na sisi pia tuna kiwanda kama hicho hicho kinatengeneza dawa hizo hizo, na tunao wajibu sasa wa kuzitumia vizuri dawa zile ili kuua mbu, masalia ya mbu, lakini pia na vijidudu ambavyo vinazaliwa kwenye maji yetu ya kunywa na maeneo mengine. Viwanda hivi vinaendelea na ushirikiano, lakini kiwanda hiki cha Labiofam kinafanya kazi pamoja na kiwanda cha kutengeneza dawa cha Kairuki kilichoko nchini Tanzania, ambao na wao wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo mahusiano haya yamejengwa na yanaendelea vizuri kwenye maeneo yetu. Lakini eneo jingine ambalo pia tumezungumza na makamu wa rais ni kuimarisha masuala ya utalii. Hawa ni wazuri sana kwenye utalii, wanayo maeneo ambayo wametenga kwa ajili ya utalii na wanapokea watalii wengi sana kwa siku, kwa mwezi, lakini hata kwa mwaka. Na sisi Tanzania, kwa kuwa tayari tumeshafungua milango ya kitalii, uko umuhimu wa kujifunza eneo hili na njia ya kuwaleta watalii, shughuli mbalimbali zinazoweza kuhamasisha watalii kuja nchini. Kwa mfano jiji la Dar es Salaam ni eneo ambalo pia linaweza likatengeneza utaratibu ukanda ule ule wa Coco Beach kufanya kuwa ni kivutio cha watalii kuingia jijini Dar es Salaam, nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Na tumeona Zanzibar uwepo wa hoteli nyingi ni pia ni kivutio cha shughuli za kitalii kule Zanzibar. Haya maeneo yote haya tutakuwa na mahusiano ya sekta ya utalii ya nchini Cuba na nchini Tanzania, lakini kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ili mawaziri wenye dhamana maeneo haya wanaoshughulikia utalii wakae pamoja, wazungumze, tuone namna tutakavyoweza kukuza utalii wetu. Kwa sasa tunaendelea na mkakati wa kukuza Kiswahili na mkakati ambao balozi wetu wa Tanzania nchini Cuba ameuanzisha ni wa kusambaza Kiswahili kwenye nchi zetu, kwenye nchi hizi za Latin America. Nchi hizi zinahitaji kuzungumza Kiswahili na tayari Kiswahili kinafundishwa kwenye vyuo vikuu. Sasa tunavipeleka kwa wananchi kuzungumza. Tayari hapa Cuba darasa la Kiswahili lipo na tunaona wananchi wengi wanajitokeza kwa ajili ya kusoma Kiswahili. Na kwa hiyo mwezi wa 11 kutakuwa na uzinduzi wa sherehe ya siku ya Kiswahili ambayo pia itaadhimishwa mwezi wa 11, itakaoleta pamoja wadau wote wa Kiswahili kwenye ukanda wa Latin America, na hapa Cuba ndio itakuwa sehemu kiongozi Ambako uzungumzaji Kiswahili utaanza, ujifunzaji Kiswahili utaanza, na balozi anaendelea kusimamia. Na yako mazungumzo ambayo tumeweza kuzungumza pale ambako mahusiano ya viongozi na viongozi yataendelea kuimarika, lakini pia mahusiano ya wizara kwa wizara yataendelea kuimarika kwa lengo lile lile la kuimarisha mahusiano kati ya Cuba na Tanzania.